Ndugu yangu, nikwambie kitu. Nilikuwa nataka uniazime simu yako kidogo kwa sekunde chache, niwapigie nyumbani ili kujua taarifa za familia zikoje. Tafadhali.
Simu yenyewe ina sijui kama ina simu. Simalize basi.
Kidogo tu, sekunde chache.
Malize simu.
Sekunde chache tu.
Ah, rafiki yangu. Kwa niko zangu chini.
20 20 20 43 43 20 43. Halo Damian.
Halo, nani mwenzangu?
Ndugu yako James hapa.
James, umepata wapi simu?
Niliazima simu kidogo kwa rafiki yangu. Nimeazima tu simu kwa rafiki yangu mmoja, nikaona nikupigie unipe taarifa za familia.
Usinisumbue, nina kazi.
Eh.
Mke wangu,
Mm.
ni muda mrefu tumeishi hapa mji. Ule mji wa kule upo upo tu, mashamba ya kule wapo wapo. Kama ukiangalia ile nyumba kule, majani mpaka mlangoni, mashamba yale kule, miti ishakuwa mikubwa.
Mimi nimefikiria kitu. Tutafute mtu atufyeke majani hayo tuanze kulima mashamba. Au unaonaje?
Sawa, lakini hatuwezi kuwa na miji miwili wakati bado familia yetu bado changa. Nyumba hii yetu inatutosha. Kwa nini kule tusipauze?
Eh? Tuuze tena nyumba.
Ni wako mke wangu, sio mwelewa. Mimi sina nia mbaya ya kuuza hivyo vitu. Lengo na makusudi, kama unakumbuka tangu awali nilikwambia hawa watoto nitakiwa wasome. Hem, tufanye pale tukauze na yale mashamba yote ya kule chini yale yenu tuyauze. Kwa lengo gani sasa?
Mimi siwezi.
Nisikilize kwa makini. Kama unakumbuka siku ya kwanza nilikwambia mimi nataka watoto wasome, watoto wetu hao wasome, watapata elimu bora.
Sikiliza.
Ndio.
Umenishawishi nije hapa. Nimekubali. Tena na nyumba niuze na mashamba. Hivi ndio vitu tunategemea afu tuuze tena? Ah. Mimi sikubali kama hicho.
Tatizo lako wewe huwa mgumu sana kufikiria mbele. Unajua hawa watoto ndio tegemezi letu la baadaye. Hawezi kukaa hivi hivi. Fanya hivyo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, yule mwanamke ndo anazidi kunipanda kichwani.
Kwani akupande kichwani yule?
Yaani nashindwa kumuelewa.
Yule ni mwanamke tu mtu wangu, eh? Kwani akupande kichwani wewe? Eh?
Sam. Unajua nimechoka. Nimechoka.
Kwa hiyo ndio kufanyaje?
Yaani kuna kitu nataka kufanya lakini naona nikifanya peke yangu nitakosea. Hebu labda nishauri wewe kama rafiki yangu nifanye nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia bwana. Yule ni mwanamke si bwana. Yule ana mtu wake. Eh? Kwani pesa unazo wewe?
Baada ya kuuza ile shamba na zile nyumba zote pesa nayo mimi.
Sasa timua tu. Eh? Kwani usimtimua? Eh? Timua tu. Unamwacha wa nini wewe?
Sawa, hilo swala linawezekana lakini
Lakini nini? Lakini nini? Yule achana na timua, si bwana. Yule ana mtu wake. Eh? Yule ana kaje mtu wake muda wote, si bwana, wote unakaa una akili. Eh? Timua mapema kabisa wewe.
Utamu wa vanila, utamu vanila. Wewe mwanamke! Sikie. Kidume nimekuja. Mama Carlos! Wewe mwanamke! Baba. Kuja unisikie. Mume wako. Wow. Kwa ndoto. Nakuuliza. Kwa kika. Toka! Ba! Nguo toka! Mbavu, toka nje. Toka. Nasema toka nje. Mbavu. Na nyie vifaranga sitaki tena nione nyumbani kwangu. Pesa yangu mimi. Nasema toka nje.
Hawa watoto hao niachie nani?
Sasa kubaliana tutakula nini hapa? Sasa kama kubaliana hiyo salamu, basi mimi nibaki wale. Tujue moja, wewe unalipa barua. Nilipa barua unapata hata vile tatu unatumia. Mimi pia itabidi nipata kitu chochote angalau nipata 20,000 30 niwe mtu. Baraka Mungu kwenda kama kile. Sawa. Baki na mama, eh? Msimuzi mama, msigombane na mama. Sawa? Mama yenu anapenda, kama mimi napenda. Sawa nangu, eh?
Mbavu, toka nje. Mbavu. Na nyie vifaranga sitaki tena nione nyumbani kwangu.